Wakenya wakiendelea kupambana na makali ya korona, nzige waliokuwa wameanza kusahaulika baada ya uvamizi wao wa kwanza sasa wamerudi. Kaunti za Pwani ni miongoni mwa maeneo ya kwanza kuathirika na uvamizi huo, huku Wizara ya Kilimo Kilifi ikithibitisha hasara kwa wakulima.
Walikuwa kule msituni juu ya miti. Asubuhi napokuja shambani wakawa wameingia shambani kwangu, wananiharibia mahindi yangu.
Panzi aina wa nzige wameweza kuvamia, wamekuja, tuliweza kuona wakifika shambani na wakaanza tayari kukula mimea.
Kwa mujibu wao, Magarini, Malindi, Kaloleni, Ganze na Kilifi mjini ndiko kulikoathirika zaidi.
Walifanya kuona tu ni wingu, lakini kwa sababu bado hawajajua hawa ni wanyama na gani, wakanijulisha ya kwamba hapa kuna parare ambao wanapita, lakini sasa ni kama ni mawingu mawili ambao wamepita hapa hapa.
Waziri wa Kilimo Peter Munya alidokeza uvamizi wa wadudu hawa waharibifu majuma kadhaa iliyopita, akitaka Wakenya wawe tayari, huku serikali nayo ikifanya iwezalo kukabiliana nao.
A lot of breeding has been going on in these neighboring countries. Because of this, it was earlier projected that when the southerly winds start in December 2020, then we may experience a second wave of invasion.
Tayari wataalamu wameonya kuwa uvamizi wa mara hii huenda ukasababisha hasara kubwa, na hivyo ipo hofu ya uhaba wa chakula katika siku zijazo iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa.
Tunapigwa na butwaa kwa sababu ya hawa wanyama vile ambavyo wameingia bila kuangaliwa maarifa haraka, basi hawa wanyama wanaweza athiri na ikawa na njaa kubwa sana hapa katika gatuzi la Kilifi.
The only way we can be able to clear this is also maybe by using aerial spray, whereby we have two methods that we can be able to use. We can be able to use chemical compounds or the standard biopesticides.
Zainab Said, K24, saa 1.